Mwana Has_Billion ndo kusema kuwa leo Mwijaku ameamua kuisapoti EP mpya ya Diamond Platnumz au ni nini ambacho kimejitokeza? Of course kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa wale ambao wamepata pia time ya kuweza kupita kwenye akaunti yake, mnaweza mkaona kile ambacho kimeweza kujitokeza, na kwa wale ambao labda mjapata ya time kabisa kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza ni kwamba Mwijaku anadhaminiwa na kinywaji ama maji, kampuni ya maji. Alichokifanya kwa upande wake ni kwamba mara baada ya Instagram nzima kuchafuka, watu wakaposti vitu vingi kuhusiana na kile ambacho kinaitwa EP mpya ya Diamond Platnumz. Kwa upande wa Mwijaku ameweza kuambia watu ya kwamba shushia na maji haya hapa na kisha ni tagi mimi nina zawadi yako. Na ukisoma kwenye upande wa comment section watu wamereact kama vile Mwijaku ameanza tena kujihamisha upande wa pili, kwa sababu watu wote wakati wanaposti sana na yeye pia akabidi kuposti kile ambacho amekiposti, na hilo ndio jambo ambalo limeweza kuleta watu wengi kuweza kuzungumza yale ambayo wameyazungumza. Mimi nikasema pia sina budi kukusogezea mwana Has_Billion ambaye umekuwa ni sehemu ya wale ambao pia wanafuatilia yale yanayojiri. Kazi yangu mimi of course ni kuendelea kuweka karibia na kila update. Najua pia kazi yako wewe ni kuhakikisha kuna update ambayo inakupita. Una lipi la kuongea kulingana na kile ambacho Mwijaku amekifanya, lakini yapi ni maoni yako kuhusiana na EP ambayo Diamond Platnumz ametoa? Pia hashtag tayari imeshatoka, lakini pia hakuacha nyuma, ameweza kuachia pia mpaka rangi ambayo itakuwa inatumika. Niambie kwa njia ya comment, then mimi wacha nikuache na hii exclusive interview.
Natamani kusikia kutoka kwako. Swali langu ni fupi tu.
Ndiyo.
Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu.
Kabisa.
Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu Wolper ni mtu ambaye labda
Labda kwa sababu ya uwajeusi, kwa sababu ya uwajeusi na namuunga mkono.
Wolper ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram. Nitawaeleza ndugu zangu. Siwezi. Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Ah, okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Ah?
Kabisa.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha. Akasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually, unajua sometimes ukiwa kwenye camera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti.
Mm. Mm.
Ile siku jana yake nilikuwa, yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke.
Mm.
Kwa hiyo ndo siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoki. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu.
Ah.
Umenielewa? Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umenielewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu anakuwa ameshafika nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa sasa hii saa 10, ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri yo.
Alfa, ah, okay.
Yes. Yes, Ananipigia.
Na mara nyingi wanatoka anaenda wapi?
Saa 10 hiyo, saa 10, ngoja.
Alfajiri asubuhi.
Anatoka saa 10 ya jioni ama
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa vitu
No, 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 ndio ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah, okay.
ambavyo leo H Baba ameshindwa kabisa kujizuia navyo ni kushindwa kutobadilisha profile picture ya kwake.
Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo. Kwa hiyo mimi nikampigia hakupokea. Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred si mshikaji?
This time amechukua profile picture ya Diamond Platnumz, profile picture ya hashtag ya EP mpya ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la 4A, hashtag 4A ya FOA.
Ndio. Nikampigia na panic. Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameniweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho. Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kumuelezea mtu ya Baba P kwa sababu Baba P as you know ni mpole, umenielewa?
Na mara baada ya H Baba kuweza kubadilisha profile picture yake ya Instagram, Akaisindikiza pia na posti kabisa ya hiyo profile picture.
Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, anisumbui, na akianza kukusumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Bilioni ninapolitaja jina la Zuchu linakuwa sio geni kwa upande wako, and I know utakuwa pia unalifahamu vizuri.
Utaita press.
Zuchu ameambatana na wengi ambao wamejoin ile movement ya EP mpya Diamond Platnumz na alichokifanya Zuchu imekuwa tofauti na wengine wote ambao wamejitahidi kuweza kufanya kile ambacho wao walikifanya.
Nitaita press. Yeah. Yani Jumapili ratiba zake asubuhi kanisani, akirudi saa 4 analala, saa 7 lunch anacheza na of course mwanaume wangu ampikie nani?
Yeye amefanya kama vile ambavyo Diamond amefanya, isipokuwa sehemu moja tafungwa. EP hii yeye hajaiweka sehemu ya picha ya DP ya Instagram.
Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi.
Alichokifanya ni kwamba ameanza vile vile ambavyo Diamond alifanya, alichukua picha na then akaipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na akaisindikiza na alama ya chungwa tunaifahamu, na ukiangalia maneno hata rangi ambayo Diamond ameamua kuitumia ni rangi ambayo inaendana na chungwa.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse. Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy? Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
Na then baadaye pia Zuchu
Kwa hiyo kidimbwi akienda unaenda peke yako.
Anaenda peke yake.
kuishia pale, alikuja akaweka pia
Mimi sio mtu
Huyu jamaa kashindikana,
caption kulingana na post ambayo Diamond alikuwa ameshaiweka, anazungumzia caption ya posti ya hashtag ya EP mpya Diamond ambayo inaenda kwa jina la
sio karibu, kila Jumapili lazima atoke. Asipotoka namsindikiza kabisa, toka nenda kachangamshe mwili kijana.
Unajiamini wewe?
hashtag hashtag
Of course, why not?
Wapo watu wangepata nafasi hii tungepata tabu sana.
FOA, na then kwa upande wa Zuchu alienda mbali akaiwekea pia hashtag kwa njia ya maandishi.
Hauna ubaya Diamond
Si ndio nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na na mimi mpaka saa 4 saa 5 ndo anatoka.
Anaandika hivi na akasema naomba tu mimi niombe na then pia akaandika hashtag FOA EP akawa amemaliza hapo, akaweka emoji mbili, akaweka emoji ya picha ya Simba na then baadaye pia akaisindikiza na emoji ya picha ya kopa ya rangi digigigigi, na like ambacho Chibu Dangote
Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day. Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu akifikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
ameweza kukifanya. Lakini pia kama itoshi, akamtagi Simba akasema Diamond Platnumz, na baadaye zikamiminika komenti za watu
Nashika napohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt.
Mpaka asubuhi fulani.
wasiohesabika. Miongoni mwa ambao walijitokeza alikuwa ni Romy Jones, ambaye kwa upande wake yeye alikuja akamtagi Diamond Platnumz akamwambia, Diamond Platnumz, haya makopakopa ni mengi sana nayo mdogo wangu
Sababu ulishapostigi huko kwenye mitandao walitoa mara story sijui za hivi yani kitu ambacho kwamba labda ametoka na kimwanamke, na huko anasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta
Vido.
da jamani, ye akachia emoji za kusikitika, ikawa imeenda hivyo.
Na kuna stori zingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe haendi dukani, anaenda kwa mada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi.
Yangu kazi kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea.
Si mada gani
Kweli sijai
Nikasema pia sina budi
jamani?
kusikia. So niko busy sana leo na kesho kutwa.
kufanya hivyo kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza kulingana na hiki ambacho amekifanya Zuchu?
Naomba nitoe kidogo kwako wewe na Baba B, lakini mnacheza kwako hapo hapo.
Niambie kwa njia ya comment, lakini pia wacha nikuache na hii hapa.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusa, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, tujamuona Aunty Ezekiel kuongea chochote mitandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie.
Auntie.
Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli. Na so hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM akanipigia video yuko na Kusa.
Okay, kwa sio kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Usisahau kusubscribe, kulike